17. Natumai vile brother alisema tutafungua sisi sote pia. Mathayo 17 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Lakini ukianzia 1 inasema ile wakati Yesu Kristo alichukua akina Musa, akina nani Peter wakaenda pale juu ya mlima alafu akabadilishwa. Bwana abariki sana. Sasa mstari wa 4, naanzia mstari wa 4 na wa 5 alafu tuongee kidogo. Petro akajibu akamwambia, baada ya Petro kuona Musa na Elia wameshuka pale juu ya mlima. Sasa Petro anasema, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Mstari wa 5 nasema, alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana awabariki sana. Sasa hii inatufundisha, kuna mambo ambayo yanatufundisha hapa. Kitu cha kwanza, wakati Peter alipoona ya kwamba yale mambo yametokea, Yesu Kristo amegeuzwa, ile ilikuwa ni transfiguration, si ndivyo? Alafu akaona, kitu cha kwanza Peter alishangazwa sana na utukufu ule alioupata pale. Sasa yeye akajua ya kwamba hapa, kwa sababu mambo haya yametendeka, kuna mambo ambayo yanastahili kufanyika, inaitwa extraordinary, ambayo tunastahili kufanya. Bwana abariki sana. Ya kwanza akataka kujenga vile vibanda, moja iwe ni ya Yesu Kristo, nyingine iwe ni ya Musa, nyingine iwe ni ya Eliya, ili apate kuwaheshimu hao watatu. Bwana abariki sana. Lakini sasa tunaweza kuwa katika hali kama hiyo na tupate kuelewa utukufu wa Mungu sisi kama wanadamu. Bwana abariki sana. Lakini Yesu Kristo, kitu cha kwanza, Yesu Kristo hakuwa kama Musa, hakuwa kama Eliya, alikuwa ni zaidi. Yeye alikuwa mkuu hata kuliko zile sheria za Musa. Alikuwa ni mkuu kuliko yule Elijah. Bwana abariki sana. Sasa hii inatuonyesha ya kwamba ni vizuri tumtambue Yesu Kristo peke yake, bila kutambua wanadamu, bila kutambua na vitu vingine. Yeye peke yake ndiye supreme. Kulikuwa na kiongozi mmoja kule Iran aliyeuawa, alikuwa anaitwa supreme leader. Lakini tunaye Yesu Kristo ambaye ndiye kiongozi mkuu wa vyote, na yeye ndiye anastahili kutambuliwa katika kila hali. Bwana abariki sana. Sasa Peter, mstari wa 5, Mungu akamjibu kwa kutoa ile sauti ambayo ikasema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilize yeye. Kwa hivyo tunafaa kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo. Hatufai kumsikiliza wanadamu. Unajua wanadamu wanakuja na sheria zao. Kuna moja niliona jana, ye ni pastor nadhani. Sasa watu wanaamka, anaenda unampapasa alafu unajipaka, unaenda unampapasa alafu unajipaka. Bwana abariki sana. Yaani amejiweka kuwa yeye ndiye, lakini watu pia wakasahau ya kwamba tunaye kiongozi mmoja ambaye sote tunastahili kumsikiliza, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye hiyo nafasi yake hakuna mtu anayeweza kuichukua. Ni yeye peke yake ndiye anastahili kutambuliwa kila mahali. Ni yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa bila kujenga vibanda katika njia nyingi. Tutoke katika kujenga hivi vibanda ili tujenge kibanda kimoja cha kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo katika kila jambo. Bwana bariki sana. Mstari wa 4 hii inatufundisha kwamba utukufu wa Mungu watu wanaweza kumisunderstand, wapate kuleta na mambo ambayo hayastahili. Na watu kwa sababu hawasomi Biblia ndio watajitokeza kama wale wanaenda wanampapasa alafu wanajipaka, wanampapasa kwa sababu yule jamaa amewadanganya akawajengea kibanda, wakaacha kibanda cha Bwana wetu Yesu Kristo ambaye hakijengwi kwa kutumia mikono, inajengwa ndani ya maisha yetu ili yeye apate kuwa supreme leader katika maisha yetu. Bwana abariki sana. Na watu kwa sababu hawataki kusoma Biblia wataingia katika mitego ya wanadamu.
Tunaye Bwana mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Akasema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Yale ambayo yanafundishwa na wahubiri na wachungaji yanafaa yatoke kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yanafaa yatoke katika neno ambalo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Akileta neno lake inafaa tujue kwamba hii sio. Lakini sasa wewe unadanganywa, alafu neno unapapasa mtu, alafu unajipaka ukifikiri ndiye. Kibanda ni cha Bwana wetu Yesu Kristo kilichojengwa ndani yetu. Ni kibanda ambacho hakibomolewi na hakijajengwa kwa mikono ya wanadamu vile Peter alitaka kujenga. Yeye aliona kwamba hawa watatu wanastahili. Hakujua ya kwamba yule anayestahili ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hakujua kwamba sheria zile za Musa zilikuja na zikafika mwisho. Tukachukua sheria mpya ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ile ilikuwa inaitwa haki na ukweli, ambayo ililetwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni yeye peke yake ndiye tunafaa kumjua. Ni yeye peke yake tunafaa kumsikiliza. Sauti ikasema msikilizeni yeye. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tutoke katika vibanda vitatu ili tuwe na kibanda kimoja. Tunajua wale makuhani katika kitabu cha Waibrania. Mimi nilisoma Waibrania yote nikarudia, hata Waefeso. Waefeso pia nimesoma yote nikarudia. So tunaposoma nafanya tu marudio. Bwana abariki sana. Kulikuwa na wale makuhani ambao kazi yao ilikuwa ni kazi ya kawaida. Alafu kulikuwa na yule kuhani mmoja ambaye alikuwa anaingia ndani ya pazia. Lakini tuliona ya kwamba ilifika siku ile pazia ilitolewa, kukabaki na Mungu mmoja ambaye watu walimwabudu katika roho na katika kweli. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tunajua Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tumemjenga ndani yetu kama ni kibanda kimoja, ambaye pia yeye ndiyo tunayemsikiliza. Na Bwana awabariki sana. Amen.